That it hit the ground and bounced up.
Should we call somebody calling somebody?
Ndege ndogo aina ya Socata TBM 700 iliyokuwa na watu wanne ndani ilipata ajali siku ya jana Jumatatu tarehe 11 Agasti mwaka 2025 ilipokuwa ikitua katika uwanja wa ndege wa Kalispell City huko Montana nchini Marekani. Wakati wa kutua, ndege hiyo ilipoteza udhibiti ikatoka nje ya njia ya kurukia na kugonga ndege kadhaa zilizokuwa zimeegeshwa ardhini. Tukio hilo liliibua mlipuko mkubwa uliosababisha moto mkali na moshi mweusi uliotanda hewani na kushangaza wakazi wa eneo hilo. Licha ya ukubwa wa ajali hiyo yote, wote waliokuwemo ndani ya ndege hiyo, rubani na abiria watatu, walinusurika na kutoka kwenye ndege wakiwa hai. Kati yao wawili walipata majeraha madogo na walipatiwa matibabu katika eneo la tukio. Hakukuwa na majeruhi wa hali mbaya, jambo ambalo lilipokelewa kwa shukrani na mashahidi waliokuwa karibu na uwanja huo. Moto uliotokea baada ya ajali ulienea kwa kasi na kutishia maeneo ya jirani kabla ya kikosi cha zimamoto kufika na kudhibiti. Mashahidi wa tukio hilo walieleza kuwa mlipuko huo ulisababisha sauti kubwa kama kupiga ngoma kwa nguvu ukiwa umeweka kichwa ndani, huku moshi mzito ukionekana kutoka mbali. Kwa sasa shirika la usafiri wa anga la Marekani FAA pamoja na bodi ya kitaifa ya uchunguzi wa ajali za usafiri wameanzisha uchunguzi wa kina kubaini chanzo halisi cha ajali hiyo. Kwa mujibu wa wachunguzi wa anga, ajali za ndege kugonga ndege zilizoko ardhini katika wakati wa kutua ni nadra, lakini hufanyika mara chache kila mwaka, hasa katika anga ya ndege ndogo. Ajali hii imetokea katika mji wa Kalispell, eneo la kaskazini magharibi mwa Montana ambalo lina wakazi wapatao 30,000. Ndege hiyo ilikuwa imesajiliwa kwa kampuni binafsi ya Meta Sky Washington na ilikuwa na safari ya kawaida. Japokuwa uharibifu wa mali ulikuwa ni mkubwa, kipaumbele cha maisha ya watu kilihifadhiwa, na hilo limekuwa jambo la kufariji sana kwa jamii na mamlaka husika.
How many people would have had eyes on it right then, you know?
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.